Hello, hello, it's me again, Bongo Information Technology. Hii hapa ni Pocket Option kwa mara nyingine. Leo nitakufundisha jinsi ya kufanya ama jinsi ya kucopy trading, jinsi ya kufanya copy trading kwenye upande wa Pocket Option ama Pocket Broker. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video hii hapa, ningeweza kukuomba uweze kusubscribe channel yangu ili kuweza kupata video kama hizi hapa kwa kuweza kubonyeza alama ya kengele, kushare pia na kucomment kwamba kama imeweza kukusaidia unaweza ukacomment. Kama utakuwa na shida yoyote hujaelewa mahali fulani, nitatengeneza video nyingine ambayo itakuwa imeweza kukuelezea pamoja na kutatua shida yako. Okay, leo nitakufundisha namna ya kucopy trading, jinsi ya kufanya copy trading. Ifahamike kwamba kwenye Pocket Option kuna opportunity nyingi sana, ama kuna vigezo ama kuna vile vitu ambavyo unaweza ukavifanya pasina kuwa na experience yoyote, nikiwa na maana kwamba kwenye upande wa kufanya copy trading hii inakusaidia wewe hata kama hauna ujuzi, maybe uko free ana hauko free, lakini unataka kwenda na mtu aliye na ujuzi zaidi yako. Sasa hii inakusaidia wewe kupunguza zile loss ambazo unakuwa unazipata mara kwa mara kwa wale ambao ni wageni kwenye upande wa trading. Okay. Cha kwanza kabisa akaunti yako inakuaga hivi mbele. Sasa wewe ambacho unatakiwa ukifanye, utagusa palipoandikwa social trading, na maanisha palipoandikwa social trading hapa. Ukishapagusa hapo utafunguka na kakisha funguka uwanja wako utakuwa hivi. Sasa ukiangalia hapo kwa juu pameandikwa social trading, sawa, lakini kuna kitu kinaitwa top ranked traders for 24 hours, kwamba hawa ni matraders ambao wako 24, kwa hiyo wame be arranged kwamba wamepangwa kuanzia namba 1 mpaka mwisho. Kwa hiyo hawa ni top, yani wako top kwenye masaa 24. Ni kwa maana kwamba wamefanya vizuri ndani ya masaa 24. Sasa wewe utaangalia. Ukianza na huyu hapa anaitwa Friends Trader, amejiita yeye kama ni Friends Trader kwamba yeye ana trade, kwamba yeye ameshika namba 1 kwa sababu gani? Ameweza kupata profit isiyopungua 4799, namaanisha hii hapa. Sasa wewe unaangalia, lakini ukisha kuja huku hivi sio lazima umchague huyu hapa, ni wewe tu utakayekuwa umempenda kwa kuweza kumchunguza. Mimi ngoja nikufundishe namna ya kumchunguza trader ambaye unaenda kumcopy zile signal ama zile anavyokuwa na trade yeye, pia na wewe unakuwa unapata faida. Maybe unaweza ukapata faida ama ukapata loss. Ikumbukwe tu hivyo, huo ndio kweli kwamba huku kuna faida pia kuna loss. Lakini yule ambaye unamchagua ende akakutradie, kama unamwamini 100% ama 90%, anaweza kukufanya ukaweza kugrow up kwenye akaunti yako, kwa maana unaangalia nani ambaye yuko top. Ukiangalia wa kwanza Friends Trader, tuguse akaunti yake ama tuguse profile yake. Tukishagusa profile yake itakuja hivyo. Sasa ukimwangalia huyu hapa sasa hivi amezima data, unaona kabisa amezima data kwamba ametoka online. Lakini huyu ukimwangalia watu 304 wameweza kumfollow, pia watu 1583 wenyewe wanaangalia nini anachokifanya. Si umenielewa? Sasa ikumbuke kwamba hii ni kwenye upande wa profile yake. Sasa hapo tumeenda kumchunguza. Sasa kuna kitu kinaitwa message kama mnavyokiona hichi kibox hiki, unaweza ukaingia unaweza ukaenda kufanyeje, kuchati naye. Namna ya kuchati naye unaweza ukafungua hapo na kwenye uwanja wa message ukaanza kuchati naye kama akiwa online. Lakini pia kuna upande wa copy, lakini kwenye copy tupaache kwanza, tushuke chini kidogo. Ukishuka chini kuna kitu kinaitwa trading statistics. Hapa unaangalia vile ambavyo ameweza kufanya yale maendeleo ya akaunti yake. Ukiangalia maendeleo ya akaunti yake ni kwamba ametrade mara 21, yani aliingia sokoni mara 123, yani ameingia sokoni mara 123 na amepata faida ya 53%. Alafu kuna kitu kinaitwa trading turnover kwamba imerudisha ama trading yake soko lake limerudisha dola 1452, yani elfu kumi na elfu kumi, of course hii ni 10,000. Kwa ni 14,452. Alafu pia trading profit ameweza kupata dola 2443.21. Lakini pia kuna kitu kinaitwa max trade na kuna mini trade na kuna profit trade. Sasa hivi vinajulikana kwamba kwenye max trade ni kwamba ameingia na mtaji mkubwa sana kwenye soko, ama aliweza kuingia sokoni na mtaji mkubwa sana usiopungua dola 3,333. Kwa hiyo jamaa anajiamini kiasi kwamba anaingia na pesa ya kiasi hicho. Kitanzania hiyo ni pesa kubwa sana. So lakini mini trade, mtaji mdogo ambao ameingia nao the same tu ameingia na mtaji wa dola 12. Lakini faida kubwa aliyoipata pamoja na trade zake zote 52, 50, trade zake alizoingiza huku amepata faida ya dola 3,066. Sawa, 3,066.36. Sasa hiyo ni faida ambayo ndio kubwa. Sio kama ni faida yenyewe, yani hiyo ndio faida yake kubwa. Na maanisha kwamba ukute kaingiza 200, 300, 400, lakini alivyoingiza 1000 sasa hiyo ndio imehesabika kwamba ni big ama ni max profit ambayo ameweza kuipata. Sasa cha msingi unachotakiwa kujua kwamba kwenye akaunti yako uwe na nini? Uwe na balance yoyote ile ambayo inaanzia dola 1 na kuendelea. Ndio maana pale wanakusii kwamba ili kuweza kufungua hii hapa, ili kuweza kuingia sokoni, at least uwe na mtaji usiopungua dola 10, ili kusudi kwamba endapo ukipata loss zile nyingine ziweze kurecover ile loss ambayo umeipata mara ya kwanza. Naomba uiangalie video mpaka mwisho ili kusudi usije ukavuka step yoyote. Mimi naelezea kiundani zaidi uweze kunielewa. Nirudi pia pale nyuma, nilisema kwamba kuna kitu kinaitwa copy. Hii copy unaenda sasa kucopy zile trade ama kucopy zile vitu ambavyo anavifanya yeye, anaitwa Robert Alai. Jina lake ndo hili hapo. Sema sasa hivi yuko offline. So wewe ukishaenda kwenye kucopy, hakikisha kwenye akaunti yako kuna salio lolote. Yaani ina maana kwamba kuna pesa kwenye Pocket Option ama kwenye akaunti yako ambayo umefungua Pocket Option kuna pesa. Kuna video nilifundisha namna ya kuweka pesa kwenye Pocket Option. Ukishagusa palikoandikwa copy, itakuletea hivi copying setting. Sasa hapa ni kwenda kuiset copying zako. Sasa wewe unaangalia kwenye balance yako wewe una shingapi? Let's say mimi hapa nina dola 10 tu, niseme tu kwa mfano nina dola 10. Tusiwe na tamaa hata kwenye mifano. Let's say mimi nina dola 10 kwenye account yangu. Kuna kitu kinaitwa copy in proportion. Hapa kwenye copy in proportion ni kwamba chini kuna 100%. Sasa hapa nikiweka 100 ni kwamba kila muda ambaye Robert atakuwa anaingia sokoni, mimi nitakuwa natumia mtaji wangu wote. Kwamba yeye akiingia sokoni pap, mimi kama na dola 10 zangu bwana, na zenyewe zinaingia sokoni. Zikirudi na faida, kila akipata faida ya Robert, mimi pia nimepata nini? Faida. Sawa? Sasa kuna kitu kinaitwa stop balance. Hapa kwenye stop balance ni kwamba kama endapo Robert niliama yule trader ambaye ama trader ambaye nimemwamini mimi ambaye anaingia sokoni na nimeunganisha akaunti yangu mimi na ya kwake, kama akipata loss kule, basi mimi hapa kama nina dola 10 basi nipate loss ya dola 1 tu, yani nisipate loss ya dola nyingi sana. Na maana kama nimeingia sokoni na dola 10, si ndio? Hapa kwenye stop loss hapa nisipate loss ndefu sana, kwa naweza nikaseti dola 9. Kama ikifika dola 9 tu nitoke sokoni, yani mimi nisibaki na huyo Robert, Robert abaki na wale wengine ambao wana mitaji mikubwa. That's why nasema kwamba kuna experience nyingine huko kama hivyo ambavyo nimemaanisha. Kwa hiyo wewe kwanza utaangalia kwenye account balance yako, tuseme una dola 10. Sasa unataka zitumike ngapi? Utaangalia mimi dola 10 zangu zitumike dola 5. Kwa hiyo unapunguza hapa asilimia. Maybe utasema mimi kila muda ambaye Robert atakuwa anaingia sokoni basi Atumie 50% za mtaji wangu. Ina maana kwamba 50% za mtaji wako zitakuwa zinatumika. Nikisema 50% kati ya 100 kwamba ni ule mtaji wako nusu. Maybe kama una dola 10, ina maana kwamba kila muda ambapo Robert atakuwa anaingia sokoni, Robert atakuwa anatumia dola 5, dola 5 tano kwenye akaunti yako. Hii inasaidia kwamba yani hapo unakuwa umeconnect, sio kwamba yeye anakuwa yupo kwenye akaunti yako, hapana. Yani wewe umeconnect akaunti yako na ya kwake, kwa kila anachokifanya yeye kule, wewe una gain profit. Hata akipata loss, wewe unapata loss. Lakini kuna kitu kinaitwa stop balance. Hii stop balance bwana, hapa ambako kuna moja sasa hivi hapa. Hii stop balance inakusaidia wewe maybe kama una dola 10, sawa, dola 10 zako ndo balance yako ulionayo, lakini wewe umetaka kwamba dola 10 kama Robert nimeconnect naye account yangu, akiingia sokoni akapata loss, basi mimi balance yangu isipungue zaidi ya dola 1 ama isipungue zaidi ya dola 9. Ina maana kwamba wewe kwenye akaunti yako pale ulikuwa na dola 10, huyu jamaa akipata loss akaunti yako zinakuwa inapungua ile amount, basi isipungue kabisa, yani isizidi 9. Kwa hiyo ina maana akitoka sokoni Robert, wewe unakuwa umeliwa dola 1, yani dola 1 ndio inakuwa imeungua, sawa. Lakini akipata profit ama akipata faida, utakuwa umepata faida ya asilimia ambazo utakuwa ameingia nazo wapi? Ameingia nazo sokoni. Kina kitu kinaitwa mini copy trade amount. Sasa hii ni trade amount. Sasa hapa hivi ndio unaenda sasa kukwambia kwamba wewe kwenye balance yako una dola 10. Sasa unataka uingie sokoni na dola ngapi? Kumbuka hapa tuliweka 50%. Sasa mimi je, nikiweka dola 5 ndio niingie nayo sokoni, kwamba kila atakapokuwa anaingia sokoni atumie dola 5. Kuna kitu inaitwa max copy trading amount. Sasa hii hapa ni unlimited. Sasa unaweza ukaweka ama usiweke, lakini maybe tufanye tuweke ni dola 10, tuweke dola hii ni max, yani iwe kubwa zaidi, akiingia sana. Hii ni mini, yani kiasi kidogo cha kwanza iti hapa tuseme juu hapa hapa hapa, kiasi kidogo nimesema aingie nacho dola 5. Kiasi kikubwa sana ambacho ataingia mimi bwana asizidi dola 6 hapa, dola 6 asizidi. Sasa hii inakufundisha kwamba usiwe na tamaa ya kupata, yani just unachokipata kidogo. Ukipata 20,000 kwa siku, relax, tulia, subiria kesho. Hiyo ndio slogan yangu nayesema kwa kila siku. Sasa ukishamaliza kuseti hii hapa inaitwa copying setting. Kazi yako wewe iliyobaki ya mwisho utaangalia chini hapo kwamba pameandikwa hapa chini pameandikwa kwamba hapa ukisoma hapa chini pameandikwa kwamba you will copy 50% of provider trade amount, copying will stop of balance gani bo mpaka mwisho. Sasa ukishasoma na ukaelewa nini ambacho nilikuwa namaanisha kwamba kwenye copying setting utakuwa umeweza kuiset ama kuiset copying yako. Sasa kilichobaki cha mwisho, wewe utatakiwa kugusa palikoandikwa kuconfirm. Kwa unahakikisha kwenye simu yako ama kwenye akaunti yako ya Pocket Option kuna salio lolote. Nikigusa palikoandikwa confirm, tutasubiria hapa. Tayari nimeweza kukopi. Sasa endapo utakuwa unakuja unaangalia kila baada ya masaa 24 unakuja, ama sio kila baada ya masaa 24, wewe utakuwa unafuatilia. Ukiona faida inaongezeka unaweza ukaiacha, lakini ukiona kama jamaa namna gani, ama unaweza ukastop palikoandikwa nini? Palikoandikwa stop. Lakini pia unaweza pia ukagusa palikoandikwa watch kwenda kutizama anachokuwa anakifanya, let's say. Sasa hii hapa bwana inakusaidia wewe na kuweza kufanyeje kutrade. Sasa ukiangalia hapa kuna ka notification unakaona haka hapa hapa kwenye social trading hapa. Sasa hii inakusaidia wewe bana, nirudie, inakusaidia wewe ambaye hauna experience ama hauna muda wa kutosha kuandaa soko lako namna gani ambavyo unataka ama namna gani unataka uliendeshe. Sasa hii inakupa wewe muda ama inakupa opportunity nyingine ya kuweza kucopy. Sasa hii hapa kama imeweza kukusaidia video ambayo nimeweza kukutengenezea, kama haijakusaidia naomba ucomment kwamba sijaelewa, lakini kama imekusaidia pia ningeomba ucomment kwamba hii hapa imenisaidia. Pia naomba ushare kwa marafiki zako waweze kuipata. Video nyingine nitakufundisha ni namna gani, namna ya kucheza na time, namna ya kucheza na time. Kwa maana kwamba kuna kitu ambacho nimeweza kukigundua kwenye upande wa kucheza na muda, yani kucheza na muda namaanisha huu muda wa hapa. Kuna namna fulani hivi nimeweza kugundua kwa kitu fulani hivi. Kwa hiyo nitakuja kukufundisheni baada ya kuweza kuona kwamba baadhi ya watu ambao ninawafundisha wameweza kuelewa ni namna ya kufanyaje, namna ya kucopy signal kwenye upande, no, namna ya kucopy trading. Hii bwana, nirudie tena, inakusaidia wewe ambaye ni mvivu. Wewe ambaye ni mvivu, yani wewe ambaye ni mvivu ama hauna experience yoyote ile ama hauna ujuzi au fahamu, yani ama wewe ni mgeni kwenye upande wa trading. Kwa hiyo hapa haina haja ya kusumbuka, wewe ni kuingia katika social trading na kuchagua ni nani ambaye unamtaka. Unaangalia hapa kwa masaa 24 alifanya vizuri ni nani, ni Friends. Ukitaka kuangalia ni nani mwingine top ranked traders, unaangalia top 100 traders ambaye ni wa, yani wale ambao wako top, unaangalia ni nani ambaye yuko top. Huyu hapa wa kwanza Manish B. Manish B ndo wa kwanza kwenye watu 100, kwenye trader 100, traders 100, yeye ndo kashika namba 1 unavyomuona hapo. Sasa huyu ukitaka kumtumia na yeye pia unaweza ukamtumia. Mimi nimekufundisha namna ya kumtumia wa yule top wa ndani ya masaa 24. Yaani kuanzia leo mpaka kesho, unamwangalia kesho nani kashika namba 1, huyo huyo ndo naimaanisha. Sasa wewe unaweza ukachagua vile vile the same tu kwenye upande wa kule, unachagua nani ambaye unataka uingie naye sokoni. Huyu ni Manish B, unaangalia ana followers 55. Ametizamwa na watu 991. Ukiangalia hapo amesha trade mara, ashaingia sokoni mara 56, faida asilimia 63. Trading tano imerudisha dola elfu. Na huyu jamaa anaupiga mwingi. Yaani yeye jamaa kiasi kidogo anachokitumia ni dola 1. Ninazo kusomea ni dola 1. Dola 1 msidharau, ni dola 1 anayoitumiaga. Na faida kubwa ambayo ameweza kuingiza ni dola 4,600. Hiyo ndio faida yake kubwa ndani ya zote ambazo amezipata. Sio kwamba ndo kapata. Kwa maana profit ambayo ameingiza, trading profit ambayo ameingiza ni dola 52,900. Yaani dola 52,000 ndio faida yake aliyoingiza. Lakini faida zake zote hizo dola 52,000, ila ambayo ilikuwa ni faida kubwa ambayo ameweza kuingiza kwenye akaunti yake ndo kama hii hapa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, naomba usubscribe video ama like video, comment, pia uweze kusubscribe pia na kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata video kama hizi hapa. Asante.